الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، باب كتاب الصلاة. كتاب الصلاة، باب المواقيت. كتاب الصلاة، باب المواقيت. Hiki ni kitabu cha sala, mlango wa nyakati. Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi katika kitabu sala mwanzo kabisa ameanza na kitabu au babu al-mawaqit, mlango wa nyakati. Akaziweka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayozungumzia masala ya wakati au nyakati za sala. Kwa hiyo kwanza tutaanza na maelezo kuhusu masala ya sala. Nini sala lughatan wa shar'a? Neno as-salah ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni ad-du'a bi khairin. Ad-du'a bi khairin ni maombi ya khairi au dua. Na neno hili lilikuwa ni neno katika maneno yanayotumika katika wakati wa kabla ya Uislamu, na katika Qur'ani imekuja wasalli alaihim ay ud'u lahum, waombee wao khairi. Kwa as-sala wanasema katika maana zake ni ad-du'a bi khairin, ni maombi ya khairi, ndio inaitwa as-sala. Wa shar'an, na katika matumizi ya sheria neno as-sala maana yake ni aqwalu wa af'alu makhsusa, ni maneno na ni vitendo maalum. Lakini pia angesema ni ibadatun makhsusatun, ilikuwa ni aula, ni ibada maalum. Muftatahatun bitakbir, inayoanzwa kwa takbir, yani takbiratul ihram. Mukhtatamatun bitaslim, tena yenye kuhitimishwa kwa kutoa salamu. Sala ni ibada makhsusa, ibada maalum iliyokusanya vitendo na kauli na vitendo maalum, ambayo inaanzwa au inafunguliwa kwa takbira, kwa kusema Allahu Akbar, inaitwa takbiratul ihram. Wa tahliluha au mukhtatamatun bitaslim, na ni yenye kuhitimishwa kwa kutoa salamu, kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, inakuwa ni mwisho wake. Pamoja na khilafu ambayo iko ya ahlul ilmi katika kuhitimisha sala, kitu gani kinaweza kuhitimisha sala? Kuna maelezo tuliyatoa huko nyuma, lakini haya tunayataja ndio maelezo yaliyo na nguvu ambayo inaungwa mkono na adilla kama tutakavyosoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ilifaradhishwa katika Lailatul Mi'raj, kwa maana kwamba kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Sala ilifaradhishwa katika Lailatul Mi'raj, yani ule usiku ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama urija bihi ila samaa, alipandishwa kwenda juu mbinguni huko, akavuka mpaka mbingu ya saba, ila haithu ma shaa Allahu min alula, akafika mpaka katika Sidratul Muntaha wama ba'da dhalik au ma fawqa dhalik. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama usiku ule aliopelekwa juu huko mbinguni ndio usiku ambao alifaradhishiwa as-sala, akapewa swala hizi tunazoswali swala tano. Asili yake zilianza kuwa ni rakaa mbili mbili, kisha katika hali ya safari zikabakishwa hivyo hivyo. Katika swala zote ilikuwa inaswaliwa rakaa mbili isipokuwa maghrib ikatimizwa katika hali ya kuwepo mjini kwa rakaa nne, na asubuhi ikabaki vile vile mbili, na maghribi ikafanywa kuwa ni tatu. Tayib, ibada ya sala ina mumayizati nyingi. Moja katika hizo, yani katika sifa zake ambazo inajitofautisha na ibada nyinginezo, moja katika sifa zake na fadhila zake ni kuwa sala imefaradhishwa mbinguni, pamoja na ibada nyingine ukizitazama zimefaradhishwa hapa hapa ardhini. Kadhalika sala imefaradhishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa bila wasita, bila ya kutumiwa yoyote, kapewa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala direct. Na asili yake swala zilifaradhishwa swala 50, ilikuwa inatakiwa watu waswali fil yawmi wal layla 50 salah, mchana na usiku watu waswali swala 50. Lakini kutokana na takhfifu iliyofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu, zikapunguzwa swala hizo zikawa tano ambazo zinawashinda watu hii leo. Na baadhi ya Waislamu maisha yao swala tano kwao ni mtihani, lakini wajinasibisha na Uislamu, swala tano hawaziwezi. Kama ataswali swala moja mbili, na pengine aswali kabisa kabisa, pengine Ijumaa mpaka Ijumaa, pengine kwa mwaka mpaka Ramadhani, pia ndio hivyo hivyo, swala nyingine za mpita. Wako wanaodai kwamba wao ni Waislamu lakini wameshindwa na swala tano. Kadhalika as-sala ni ar-ruknu thani min arkani al-Islam, ndio nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, bali ni nguzo kuu katika nguzo za vitendo. Baada ya shahada, mtu kutamka shahada ambayo ni qaul wa i'tiqadu bil janan, na kuitakidi kwa moyo pia vile vile, lakini nguzo ya kitendo ya dhahir ya kuonyesha Uislamu wa mtu ni as-sala. Na sala ni katika alama kubwa ya kuonyesha ubudiyya na mtu namna anavyojidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na unyenyekevu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa innaha lakabiratun, kwa hakika swala ni jambo kubwa sana, ni jambo zito, illa ala alkhashiin, kwa ni zito isipokuwa kwa wale wanyenyekevu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni wajibu kwa kila mukallaf. Tukisema mukallaf maana yake ni nini? Mtu muslim baligh aqil, kila muislamu aliyebaligh, baligh, aliyefikia baligh, tena mwenye akili timamu, ni wajibu kwake yeye kuswali, ni faradh. Lakini ukitazama ibada nyingine utakuta zimewekwa kwa watu maalum. Kwa mfano haji. Haji ni kwa yule man istataa ilayhi sabila, aliye na uwezo wa kwenda katika nyumba tukufu ya Makka al-Kaaba na kutekeleza shaairi za haji, mwenye uwezo wa kimali na afya anatakiwa afanye haji. Yani vitu viwili, kwanza uwezo wa kufika Makka, pia vile vile afya njema ya kuweza kutekeleza ibada. Kwa mtu ambaye hana uwezo huo, basi amepewa udhuru na sheria. Kadhalika zaka, ukiangalia zaka ni kwa wale waliokuwa na uwezo wa kimali na mali zao zina masharti, lazima zifikie viwango, na kuna baadhi ya zaka lazima zaka hiyo iwe imezungukiwa na mwaka, mali hiyo ya kutolewa zaka. Lakini katika sala hakuna suala hilo. Kadhalika katika som, kwa wale walio wagonjwa au wasafiri, hasa wagonjwa azamin, mtu mwenye maradhi ambayo hatarajiwi kupona, ameondoshewa saum, hatofunga. Kinyume na as-sala, Swala ni wajib, ni faradh, ni rukn, nguzo katika nguzo za Uislamu kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke aliyefikia baligh. Kishakuwa baligh kwa mwanamume akishafikisha ima miaka 15 au kwa kuonyesha ishara nyingine za baligh. Maana mwingine anaweza kubaligh kabla ya miaka 15, kaanza kutoka vijisharubu na vijidevu vimeanza kujitokeza kwake yeye, ni alama za baligh, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwafanyia wale Bani Quraidha baada ya Bani Quraidha kutekwa katika mji wao Mayahudi wale, baada ya kufanya khiana na kuvunja mikataba na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikawa hukumu iliyotolewa ni kukatwa shingo zao, lakini kila aliyebaligh ikawa wanapekuliwa katika suruali zao, faman ambat duriba unqu, yule alionekana tayari mambo yamebadilika huko, anapigwa upanga kwenye kichwa chake. Kwa hiyo zinaangaliwa ishara za baligh, ima kwa kutimiza miaka, ima kwa ihtilam, kuota, kadhalika na alama nyinginezo. Kwa wanawake inawezekana miaka 12, wengine wanasema hata miaka 9 pia inafikia, na hilo linatokea pia vile vile kwa kupata alhaidh. Kwa hiyo yeyote aliyefikia umri wa baligh ni faradhi na ni wajibu kwake yeye kuswali. Haitoangaliwa kwamba yuko safarini au yuko mjini, mzima wa afya au mgonjwa, haiangaliwi. Maadamu yeye ni Muislamu, akili yake iko timamu na ashafikia baligh, ni lazima aswali, lazima. Ndio sheria ya Uislamu ilivyo. Na wakati Uislamu una sheria yake, sheria yake inafanya kazi, watawala na hukumu ya Kiislamu iko. Tariku swala anafuatiliwa, kwa nini yule haswali? Anapelekwa mahakamani, anawekwa jela kwanza. Kadhi pale pale anatoa hukumu kwamba huyu yustatab, anatakiwa afanye tauba kwa muda wa siku 3, ajirekebishe, aanze kuswali. Wa illa dhuriba unquhu, asiposwali hukumu yake atapelekwa kwenye machinjio, kwa machinjioni akachinjwe. Hiyo ndio sheria ya Uislamu dhidi ya watu wasioswali. Siku 3 tu anapewa ajirekebishe, ataendelea kuswali au la? Yani atajirekebisha, ataacha mchezo wake wa kuchezea swala au atasimama katika swala sawa sawa. Kama atachezea swala na muda wa kujirekebisha swali haswali, basi atakatwa kichwa chake, yani mwili utenganishwe na kiwiliwili chake. Ndiyo hukumu ya mtu asiyeswali, lau kwamba ule Uislamu wenyewe sawa sawa wasimama, na lau kwamba upo Uislamu wasingepatikana watu wa sampuli hii ya kuchezea swala. Mtu kusikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, ikawa ajifanya yeye ni mashughuli, ana mambo mengi kama hamnazo ajifanya. Hayya ala sala, yeye bado kwenye shughuli zake. Yote hii kutokana na dhaifu na hali ya Uislamu namna ilivyo. Tayib, kwa jambo hili la faradhi wa sala limefaradhishwa kwa Qur'an. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'ani kuwafaradhishia Waislamu kuswali. Kadhalika hadithi mbalimbali zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazowahimiza Waislamu na kuwafaradhishia Waislamu kuswali. Na ndiyo maafikiano ya maulama wote wa Kiislamu kwamba hili ni katika mambo ambayo ni mambo ya lazima kwa Waislamu kuyatekeleza, na anayepinga huyo si Muislamu tena, anaitwa kafir. Anayepinga uwajibu wa sala kwamba mimi naona kwamba sio wajibu, hii swala ni wajibu kwa maustadhi tu, au swala hii hapana, mimi bado. Akiambiwa anapinga uwajibu wake kwamba kwake yeye sio wajibu, kwani lazima, huyu anakuwa anaitwa kafir kwa sababu ni jahid lihukmi liwujubi sala. Nasallallahu alafia wassalam. Neno hili ni neno zito sana, neno la kufur, mtu kuwa Muislamu au kujinasibisha na Uislamu alafu baadaye amekuwa kafir kwa sababu ya kutokuswali. Na ndio maana Kutokana na uwajibu wake na uzito wake, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaamrisha Waislamu wawaamrishe watoto wao kuswali watakapofikia umri wa miaka 7. Yaani mtoto akishafika miaka 7, mtoto wa Kiislamu anatakiwa aamrishwe kuswali. Mtoto wa miaka 7 wa Kiislamu, mzazi wake anaamrishwa na sheria ya Kiislamu amwamrishe mwanawe aswali. Kwa hiyo amri yake yeye kwa mwanawe itakuwa ni ile amri ya kumzoesha, kwa maana ikiwa hatatekeleza haambii mtoto huyu amepata dhambi. Lakini amri ya sheria, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mzazi huyo ni amri ya wajibu. Kama hakutekeleza, kama hatamuamrisha mwanawe atapata dhambi. Naelewa kuna amri ngapi hapo? Hapa pana amri mbili: amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumwamrisha mzazi, na kuna amri ya mzazi kumwamrisha mwanawe. Amri ya sheria au amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha mzazi amwamrishe mwanawe, amri hii iliyoelekezwa kwa mzazi ni wajibu aifanyie kazi, na mwanawe akiwa na umri wa miaka 7, kama atajificha ficha, watu wanaenda kuswali, yeye anaingia chooni huko, mara kaingia huko hajaswali, hataandikiwa dhambi, lakini ni ishara ya uovu wa mtoto huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaamrisha wazazi wawapige viboko watoto wao ikiwa hawataswali wakifikisha miaka 10. Wakishafikisha mtoto miaka 10, mzazi anaamrisha mtoto huyo aswali na hatekelezi sala. Wajibu wa mzazi kwa wakati huo ni kumchapa mtoto huyo, kumtia adabu, kwa nini hakuswali. Hizo ndiyo sheria za Uislamu, na hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo Waislamu wengi wameliacha. Hawawajali watoto wao wala hawafundishi watoto wao kuswali. Ndio pale mtu anafika mtu mzima, anapoambiwa swala la kuswali la wazito sana kwake yeye, na wala mtu hasikii vibaya, haoni kigegezi katika nafsi yake kwamba yeye haswali, ajiona yeye wa kawaida tu, mi siswali, mi mwenyewe siswali, yani aona kwamba ni jambo la kawaida kweli kweli, halina matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hakupata malezi ya kulelewa katika kusimamisha sala. Lakini kwa mtu ambaye swala tayari ameshaizoea tangu alipolelewa, alipokuwa mdogo, kadhalika amefundishwa namna ya kuswali na wajibu wa kuswali na fadhila zilizomo katika sala, haiwezekani kwake yeye kumpita sala, na katika nafsi yake hakubaliani na swala hilo, anaona kwamba amefanya jambo kubwa, na kweli kuacha kuswali ni jambo kubwa, si jambo dogo. Kwa hiyo swala la as-sala ni swala ambalo tunaweza kusema kwamba ni swala nyeti katika Uislamu, ni swala zito sana ambalo Waislamu wengi wamelipuuzia, na huu ni mtihani. Lau kwamba Waislamu wangekuwa wanaswali kwelikweli, misikiti yetu isingetosha. Kila mtaa ungekuwa na msikiti wao, na pengine pia isingetosha. Lakini Waislamu hawataki kuswali wengi wao, mabaki Uislamu ni Uislamu wa mazoea. Kwa hiyo nasaha ziwafikie wale wasioswali, wanatakiwa wajiangalie katika nafsi zao upya. Jambo gani linawafanya wao wasiswali? Jambo gani linalokwaza? Lipi zito ambalo linakufanya wewe usiswali? Unatakikana ukae ujiulize mara mbili mbili, na sio kujiuliza tu unapoambiwa, wewe kwa nini uswali? Bwana mimi bwana sina matatizo gani? Waanza kujilaumu, mimi bwana siswali bwana, hebu niombee Mungu, niombee dua. Waifanya wafunga mlango kabisa ili usije ukalaumiwa. Waanza kujilaumu pale moja kwa moja. Hiyo haiwezi kukusaidia kitu, haiwezi kukusaidia kitu jambo hilo. Kwa hiyo wale wanaoishi na jamaa zao, ndugu zao, marafiki zao ambao hawaswali, wawaamrishe kuswali na wawaombee dua pia kweli waswali. Maana mtu kufa tariku swala, mtu haswali, amekufa katika hali mbaya sana.
Maombi ya waombaji sidhani kama yatamsaidia ikiwa yeye haswali. Dua zao sidhani kama zitamsaidia kitu kama ikiwa yeye haswali, na anafanya upuuzi katika swala, hataki kuswali na anaamrishwa kuswali. Ndio pale watu waovu watakaoingia motoni wataulizwa kwa kebehi na kufanyiwa istihzai, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani limekuingizeni nyinyi katika moto wa saqar? Wanajibu nini? Qalu lam naku minal musallin. Haraka haraka watajibu, sisi ilikuwa si katika wenye kuswali. Wanadhani kwamba wale wanaowauliza pengine watawasaidia, maana inawezekana jamaa yako yuko kwenye matatizo, pengine yuko ndani, kawekwa ndani. Sasa wafika pale, vipi bwana, matatizo gani? Akueleza haraka, bwana mimi nimefanya hivi bwana. Aona kwamba pengine jamaa yangu amekuja huyu, sasa atanisaidia huyu, wacha nimueleze matatizo yangu. Bwana vipi, bwana uko hapa bwana? Bwana hivi na hivi bwana. Pengine mmeonana siku moja tu, lakini atakutajia matatizo yako ili umsaidie. Sasa na hawa wataulizwa, ni jambo gani limeingiza kwenye moto? Wasema sisi hatukuwa ni miongoni mwa wenye kuswali. Allahu almusta'an. Sasa tukija kwenye hukumu yake, hukumu ya mwenye kuiacha sala, maana lazima maneno haya yatangulie kwenye kitabu sala. Hukumu ya mwenye kuacha, yule anayeacha kwa kuipinga swala, kwa maana kwamba aona kwamba si wajibu swali, si swali. Kwa nini bwana? Kwa lazima swali wewe. Wako watu wa sampuli hiyo wenyewe na viburi vyao katika nafsi zao, swali wewe uende peponi. Ona swali, wajiona Muislamu, haya swali wewe basi uende peponi. Watu wa sampuli hiyo tunawazungumzia, mwenye kuipinga swala kwa ujeuri kabisa. Huyu katika Uislamu wanawachuoni hawakukhtalifiana juu ya ukafiri wake. Hakuna hata mwanawachuoni mmoja anayesema kwamba huyu afanye hivi Muislamu. Wote wasema huyu mkafir, kwa maana ya kwamba anaipinga wajibu wa swala anakuwa si Muislamu, na kama atakufa ni marufuku kwa Waislamu kumgusa kwa ajili ya kumuosha, haifai kwa wao. Kadhalika kumtia kwenye sanda, hata kama ni ndugu jamaa yako wa karibu, unaelewana? Haifai kumgusa, kumuosha wala kumuingiza kwenye sanda, na ni haramu pia vile vile kumswalia, kadhalika kumzika kwenye makaburi ya Waislamu. Huyu hafai kufanyiwa hivyo, hata kama ni mtu wa kabila yetu, jamaa yetu, ndugu baba mmoja mama mmoja, maadamu alikuwa akiambiwa kiswali na yeye akiona kwamba si wajibu kwake yeye na akileta ujeuri, huyu hafai kuguswa na Waislamu. Watu sasa hivi wanafanya mazoea tu, huyu ndugu yetu, jamaa yetu, twamzika. Lakini lao wangekuwa watu wana hisia zile za Uislamu, basi mtu kama huyo aachwa kama alivyo, na bila shaka hilo linakuwa ni fundisho kwa watu wengine. Kama maweza mtafuta mfuko wa saflet yule mfunga funga, waambiwa jamani, haya kamtafuteni shimo huko wapi, shamba si wapi, mkamfukie. Si ndivyo alivyosema Ali bin Abi Talib, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ammak shaykhun dal. Alipokufa Abu Talib, baba yako, ammi yako yule ni mtu mpotevu, amekufa kafir. Baba yake mzazi. Sasa amfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia yule ammi yako ashafariki kule, lakini amekufa kafir. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha kwamba basi akamfukie, nenda kamfukie, kwa sababu mkimwacha atanuka, atanuka, mtakaa wapi nyinyi? Huyo achukuliwe akafukiwe mahali ili watu waepukane na ile harufu. Lakini kuwa ana hurma ya kuingizwa kwenye sanda, aoshwe kama wanavyooshwa Waislamu, atiwe kwenye sanda, aswaliwe, la hurmata la, hana heshima hiyo wala hana hadhi hiyo. Haya ni mambo yanatakiwa wafanyiwe Waislamu alladhina yuqimuna as-salah, Waislamu ambao wanasimamisha sala, sio wale wanaopinga sala. Tayib, lakini ikitokea Muislamu yatahawan, anapuuzia swala, Maisha yake anapuuzia swala, anazembea, mara anaswali mara haswali, baadhi ya siku kaswali mara hivi. Huyu ni mutahawin, anafanya kasali, si kwamba la yusalli kulliyan, maisha yake yote haswali kabisa, tangu alipobalighi hajui namna ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumzia mutahawin ambaye anafanya kasali katika sala, anazembea katika sala, anafanya uvivu katika sala, yusalli wa yatruk, ghairu muqimi sala, ghairu muqimi sala, si mwenye kusimamisha sala. Mwenye kufanya tahawun, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ukafiri wake. Je, huyu naye anayezembea mara aswali mara haswali, ambao Allah amewataja katika Qur'an katika suratul Maun, araaita, asema fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, maangamivu wale wao wenye kuswali ambao katika swala zao wanapuuza, wanazembea. Hao ndio tunaozungumzia sisi, ambao yatakasalun wa yatahawanun fi salatihim, ambao wanazembea katika swala zao. Yusallun walakin yatahawanun wa yatakasalun, wanaswali lakini wanazembea na vile vile wanafanya uvivu, wanaswali nje ya wakati. Inaweza ikapita siku tatu siku ngapi hajaswali, mara dhuhuri imempita bila sababu yoyote. Hawa wanawachuoni wamekhtalifiana katika hukumu ya watu wa sampuli hii. Wengi katika wanawachuoni wanasema mtu huyu ni kafir, wanasema maulama huyu ni mtu kafir. Inna kathira, asema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah asema inna kathiran minan nas la yakununa muhafidhina ala as-salawati al-khams wala hum tarikiha biljumla bal yusalluna ahyanan wa yad'una ahyanan fahaulai fihim imanun wa nifaqun وتجري عليهم أحكام الإسلام الظاهرة في المواريث ونحوها من الأحكام، فإن هذه الأحكام إذا جرت على المنافق الخالص كعبد الله بن أبي فلأن تجري على هؤلاء أولى وأحرى. Hawa watu hawa, anasema wengi katika watu wanakuwa si wenye kuzihifadhi swala tano, wala hawaziachi moja kwa moja hizo swala tano. Utawaona wanaswali baadhi ya nyakati na baadhi ya nyakati hawaswali. Watu hawa ni watu ambao wanaonekana kwamba ndani yao wana uimani kidogo na wana unafiki. Ukishaona watu wasampuliwe, basi ujue kuna vijiimani, vijichembechembe vya imani vipo, lakini na unafiki nao pia upo. Ukisikia mnafiki, basi ujue pia na yeye ana sura ya unafiki. Watu gani hao? Wale wanaoswali baadhi ya nyakati, mara nyakati nyingine hawaswali. Watu hawa zitapitishwa juu yao hukumu ya dhahiri, hukumu za dhahiri, hukumu ya Uislamu, kwamba dhahiri yao ni Waislamu. Kwa mambo ya mirathi na mfano wake katika ahkam zitapitishwa kwa wao, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaamali na wanafiki. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wanafiki katika mji wa Madina, akawa anaishi nao hivyo hivyo, hawazingatii kwamba ni makafiri moja kwa moja. Mirathi wanarithishwa, wanaoa na ndoa zao hazijavunjwa. Hawa watapitishiwa hukumu yao zao hizi. Hawa ndugu zetu wanaoswali mara waswali mara wakaacha, hukumu yao watapitishiwa hukumu ya wanafiki. Hebu fikiria wewe wajifanya Muislamu alafu uambiwe wewe hukumu yako ni hukumu ya mtu mnafiki kama Abdullah bin Ubay bin Salul. Hawa ndio wale ambao yatahawanun fi sala wayatrukunaha kasalan, wanaiacha swala kwa uvivu. Ama ile kundi la kwanza tushamaliza maneno yake, mtu asiyeswali kulliyan, hao ni kwamba ni wajib maisha yake, hana jambo lolote katika sala, yeye yuko hivyo hivyo maisha yake. La shakka fi kufrihi, hakuna shaka juu ya ukafiri wake. Na nimetaja jambo moja tu katika anapokufa asifanyiwe mambo yale wanaofanyiwa Waislamu, lakini pia katika mambo mengine ambayo hatakiwi kufanyiwa iwapo kama atafariki mmoja katika akaribu zake, kama baba yake amefariki au ndugu yake, kaka yake, au mwanawe, au yeye amefariki, basi ni marufuku kumrithisha mirathi. Hapewi mirathi mtu huyu. Yani mathalan tujalie kwamba baba yako ni khamsu salawat, afana Allah wa iyyakum katika tarku sala, wewe ni tariku sala, Ukienda katika mahakama ya Kiislamu tutaka mirathi, ambao huyu lakini tariku sala la yusalli kulliyan, haswali kabisa, na haoni kwamba ni wajibu kwake yeye kuswali, ambao huyu ni kafir, hatomrithi huyu. Kwa hiyo kama watoto mko watatu, ambiwa huyu tariku sala hayumo, haisabiwi, lete vita, lete hivi, lakini upewi, kwa sababu wewe hustahiki kurithi. Na iwapo mwanamume anaswali na mwanamke haswali, au mwanamke anaswali mwanamume haswali, ndoa inatakiwa kuvunjwa. Ndoa inavunjika, ndoa inavunjika, kwa sababu hakuna ndoa baina ya muslim na kafir, na mengineyo ambayo yanafahamika katika ahkamu za Uislamu. Sasa huoni kwamba hili ni tatizo kubwa sana ambalo limewafunika Waislamu wengi wanaojiita Waislamu? Sasa hao tumeshaacha hukumu zao, tunaangalia wale ambao sasa wanaingia katika kuswali kwa shift. Nenda wewe bwana, nenda katuwakilishe Ijumaa, maana nyumba nzima leo hatuja kwenda kuswali. Kwa hiyo atoka mmoja tunaenda kwenda kuswali, kama vile ni kituko fulani hivi. Kwa hiyo watu wanafanya vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo watu wa sampuli hii wanaambiwa, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya hukumu yao. Je, ni makafiri au ni Waislamu? Ukisoma ikhtilafu za wanawachuoni tangu hapo zamani na mpaka sasa na misimamo ya wanawachuoni wa sasa, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na msimamo wake, kadhalika msimamo wa kina Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymeen, kina Ibn Baz na wengineo. Kwa ufupi, maulama wa Hijazi na wengineo wanaona kwamba tariku sala ni kafir, kufran mukhrijan min almilla, ukafiri ambao unamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, hata ikiwa tahawun, muda wa kuwa hasali na anatakidi ni wajib, lakini haswali tahawuna pia ni kafir. Lakini Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yeye katika msimamo wake anaona kwamba hapana, huyu si kafir, ataangaliwa. Ikiwa mathalan itafikia wakati amefikishwa mpaka mbele ya kadhi, swali la usalli, haya apewe siku mbili siku tatu za kutubia, haja swali, basi kama atachinjwa akifa katika vile mata kafiran. Yani ikiwa hata akiwa amepewa warning sasa, onyo la mwisho, lakini ikawa haswali, basi kama atauawa hapo atakufa kafir. Naudhu billahi min tarki salah. Kwa hiyo swala sala, as-salawatu al-khams ni akbaru arkani al-islami, ndio nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu baada shahadataini, baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na ni katika amali zilizo bora kwa kuwa zimewekwa katika mtindo uliokamilika katika ibada, na ni ibada nzuri, na ndizo ambazo zinaleta nuru katika miji ya watu, miji ambayo watu wanasimamisha swala, Allah anaika baraka. Inaleta nuru katika nyumba ambazo watu huswali, Allah huweka baraka, huweka nuru kwa watu. Yule mtu anayeswali Allah subhanahu wa ta'ala anampa baraka katika waji wake, anampa haiba ikiwa anaswali kama vile ilivyofundishwa na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anampa nur, anaweka katika moyo wake nur, na katika wajihi wake, uso wake nur, na Allah anamsahilishia mambo yake kwa sababu ya kutekeleza ibada ya as-salah, kwa sababu ndani yake kuna kumkabiri Allah na kumhimidi yeye subhanahu wa ta'ala na kumsifia Allah na kumuhalili Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa na kila upungufu. Ndani yake kuna kusoma Qur'an, kuna kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwasalia ali zake na kuwaombea dua njema wenye kuswali na ibadi wa Allah, waja wa Allah waliowema. Na ndani yake kuna qiyam, kusimama, kuna rukuu, kuna sujud, waweka paji lako la uso chini ya ardhi, hata kama pana matope. Umedhirikiwa na swali na sala, sehemu uliyopata wewe hapana mkeka, hapana jamvi, waweka uso wako chini, na pengine ni mahali ambapo watu wakipita wakanyaga kwa nyayo zao, lakini ukaacha mambo yako na shughuli zako na ukubwa wako ukasujudi lillahi rabbil alamin. Si jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo zito.
Ndani yake kuna kukaa na kunyanyuka na kukishughulisha kila kiungo mpaka moyo unashughulika katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka faradhi hii ili akumbukwe yeye. Kwa hiyo watu, mujtama unahitaji kwa kiasi kikubwa sana kushajiishwa katika kutekeleza ibada hii ambayo ni ibadatun adhima. Swala ndiyo utulizo, ni utulivu katika nyoyo. Mtu anaposwali anapata tumaanina katika nafsi, anapata utulivu na amani katika nafsi, na ndiyo kimbilio la kila shida kwa mwanadamu. Mtu anapopatwa na shida na tabu yoyote, makosa amefanya, basi kitu cha kwanza hukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisimama kuswali na kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikana idha hazabahu al-amru badara ila as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mambo yanapomtinga anakimbilia kwenye kuswali, kwa sababu kila kitu atakipata ndani ya sala. Ataswali kwa khushu', utulivu, basi anapata sakina katika nafsi yake, anaondokewa na ham na gham na hazan, mambo yote mazito, shida, tabu zinamwondokea baada ya sala. Akiswali anapata ile faraja katika nafsi. Hawa ni wale wanaojua ni nini maana ya as-sala. Ukiwa na shida na tabu zimekithiri kwako wewe, basi kimbilia kwenye kuswali, simama uswali lillahi rabbil alamin. Umepatwa na qalaq katika nafsi na jekejeke la roho, nafsi yako haina utulivu, kimbilia kwenye kuswali, swali, simama lillahi rabbil alamin, utaona alhamu yankashif, zile shida na tabu na matatizo yote na yanafumuka na kuondoka. Na hii ndiyo maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasta'inu bis-sabri was-salah, ombeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya subra na kwa kuswali. Unapokuwa na matatizo, basi matatizo yako wewe unaweza kuyafuta kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya subra, wawe na uvumilivu katika matatizo yale kusibu, pia vile vile uswali. Ukiachia swala za faradhi, na ndio vitu ambavyo anavipenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi pia vile vile swala za nawafil, simama uswali lillahi rabbil alamin. Lakini sasa swala ya faradhi uswali, utaweza kuswali sunna? Bila shaka ni mbali kabisa, masafa marefu. Ikiwa umeshindwa kuswali swala ya faradhi, yani katika swala ambazo anazipendelea Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaweza vipi kuswali sunna? Tayib, kuna baadhi ya watu ambao ni mubtalaun, wamefanywa ibtila. Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi anawazungumzia katika Talbis Iblis. Mtu anaweza kusimama katika kisimamo cha sunna akafanya khushu' ya hali ya juu, akafanya itmamu rukuu' wasujud walqiyam, akaswali kwa hudhuru alqalbi na khushu', lakini anaposwali swala ya faradh anacheza. Huyu ni mtu ambaye ni mulabbas, labbasa alayhi shaitan. Swala ya faradh ndio ambayo utakana uitekeleze kwa uzuri kabisa na hudhuru alqalbi. Tayib, naona tumerefusha maneno, lakini yana umuhimu kuhusiana na swala hili la as-sala. Siku moja kuna mmoja katika masahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akawa anamlalamikia kutokana na kitendo alichokifanya wakati yuko sokoni. Alipita mwanamke akambusu hivi, na hii ni khata kabira au saghira, katika saghairu dhunub, yale madhambi madogo madogo, kumgusa mwanamke au kumbusu. Sasa kwa nimefanya jambo baya, ya Rasulullah, mimi nimefanya hivi. Mtume swalla salam akamwambia, simama, nenda kaswali as-sala, swala inafuta hiyo. Ikateremka ile aya, innal hasanati yudhhibna as-sayyiati, aya inakuja aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin, Surat Hud. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, simamisha sala tarafai nahar, katika ncha mbili za mchana. Yani simamisha swala katika nyakati hizi, kuna salatu alfajri na kuna salatu almaghrib. Wa zulafan min al-layl innal hasan, katika suratu al-Isra zimetajwa zile nyakati za sala zote nne. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Kwa hiyo Allah anatuambia innal hasanati, Kwa hakika haya mema, yani as-sala, kama vile sala, yudhhibna as-sayyi'at, haya yanaondosha mambo maovu. Akauliza hilo kwangu mimi tu ya Rasulullah? Akaambia kwa umma wote, kwa umma wote. Pia as-sala, na sala katika faida zake ikiswaliwa sawa sawa, basi mara nyingi inamweka mtu na mambo maovu na mambo mabaya. Ndio katika faida zinazopatikana katika sala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ama hadithi iliyokuja kusema kwamba yule ambaye swala yake haitamkataza na mambo maovu, basi haitamzidishia yeye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ila umbali, si hadithi sahihi. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameidhofisha katika silsila ad-dha'ifa wal mawdu'a, kwa sababu kila unapofanya kutekeleza sala unajizidisha ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na saghairu dhunub ni mara chache mtu kuziepuka, illa alkhashiin almuttaqin, isipokuwa kwa wale wacha Mungu wa kikweli kweli. Kwa hiyo kifutio chake ni amalu salihat, miongoni mwa hizo ni as-salawatu al-khams, swala tano, tena kwa jamaa, kwa sababu kwenda na kurudi, wenda warudi, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi. Kila ukienda wafutiwa madhambi, kadhalika unaporudi kutoka kwenye sala, kuhudhuria sala ya jamaa, na Allah anakuwekea nuru katika nafsi yako, katika moyo wako. Allahu almusta'an. Sasa as-sala ni ra'su al-qurbat wa ghurratu at-ta'at lima fiha min tahqiq al-munajat wa raf'i ad-darajat. Labda kabla ya kusoma japokuwa hadithi moja, pangeadhiniwa kwanza, yuadhini muadhin, alafu tutaendelea. Babu al-mawaqit, huu ni mlango wa nyakati. Mawaqit ni jamu ya waqt. Hadithi ya mwanzo katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 128 katika nuskha yangu, an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala waqtu adh-dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli katulihi ma lam yahdhur waqtu al-'asr wa waqtu al-'asri ma lam tasfarra ash-shamsu ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. رواه مسلم، وله من حديث بريدة في العصر والشمس بيضاء نقية، ومن حديث أبي موسى والشمس مرتفعة. طيب، حديث imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, waqtu dhuhri, wakati wa dhuhuri, wakati wa dhuhuri, idha zalat ash-shamsu, ni pale litakapopinduka jua. Idha zalat ash-shamsu, ni pale litakapopondoka jua, kwa maana kwamba jua litakapokuwa limemili au wasati samaa, kutoka katikati ya mbingu, ila janibi alghurub, kwenda upande wa kuzama jua, kwa sababu jua linapanda kutoka mashariki mpaka linakuja katikati, jua la mchana, kisha linamili upande wa magharibi na kivuli kinahama kinakwenda upande wa mashariki. Kama ukisimamisha kitu shakhs au amud ambayo ni shakhs, nguzo au mti, utaona kivuli cha mti ule au nguzo ile kinahama. Kama wakati kabla al-ghurub, kabla az-zawal, utaona kivuli kiko upande wa magharibi kwa sababu jua liko upande wa mashariki. Kivuli kile kinakuja, jua lile linakuja mpaka kivuli kinasogea, kinakuja kuwa usawa wa mti ule. Likipinduka jua, kivuli kinahama kinakwenda upande wa mashariki na jua linakuwa liko upande wa magharibi. Na hizi ni katika alama ambazo zinatumika katika kuingia wakati wa adhuhuri. Kwa hiyo jua litakapokuwa limepinduka au limepondoka kutoka katikati kwenda upande wa magharibi, basi hapo ndipo itakuwa dhuhuri imeingia, itakuwa dhuhuri imeingia. Watu watakikana wafanye uchunguzi katika hili, Kujua kwamba adhuhuri inaingia saa ngapi. Tayib, kwa humu mwetu watu washaweka taratibu kwamba adhuhuri ni saa 7 kasorobo. Kwa hiyo ikifika saa 7 kasorobo adhana itaadhiniwa kuonyesha kwamba sasa adhuhuri imeingia. Na ukiangalia hazipishani sana kutokana na wakati wa humu mwetu haubadiliki sana kama vile inavyobadilika katika baadhi ya nchi. Kutokana na mazingira tunayoishi, wakati haubadiliki sana kutokana na wakati, yani labda hiki ni kiangazi na sasa hivi au ni kipindi cha shitaa, kipindi cha baridi. Hakuna mabadiliko makubwa sana, yapo lakini si makubwa sana. Lakini pamoja na hivyo, ili kufanyia kazi mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna umuhimu wa kuangalia nyakati, adhuhuri inaingia vipi, wakati gani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha zalat ash-shamsu, ni pale itakapopondoka jua, wa kana dhillu rajuli katulihi, adhuhuri itaendelea mpaka kitakapokuwa kivuli cha mtu ni kama urefu wake. Yani mathalan kama utasimama wewe una futi 5 na sentimita kadhaa urefu wako. Sasa kama utajipima wewe kwa futi, watokea futi hizo, na ukipima kivuli chako urefu wake ndio ule ule, basi hapo ndio mwishoni wa nini, mwa salatu dhuhuri. Kama umesimamisha nguzo labda ya futi 8, futi 10, kivuli chake kile kikasogea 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 mpaka urefu wa kile kivuli na urefu wa ule mti ni sawa sawa, basi hapo ujue ndio ukomo wa nini, wa salatu dhuhuri, kwamba wakati wa dhuhuri sasa umefika mwisho. Kikizidi kidogo, kikizidi kidogo kivuli, basi alasiri ishaingia. Kwa maana mathalan wakati ukipima labda umesimamisha mti wako umesimama futi 10, jua limekuja, kivuli kiko upande wa magharibi, jua limekuja mpaka limekuja katikati, ikawa kivuli pale hakiko mashariki wala magharibi. Mara jua likapondoka ukaenda upande wa magharibi, kivuli kikaanza upande wa mashariki, upande wa mashariki. Kwa hiyo jua likisogea magharibi, kivuli chaongezeka upande wa mashariki. Hivyo hivyo imekwenda imekwenda mpaka kile kivuli kimefikia hadi ya kwamba urefu wake kivuli kile ni sawa na mti ambao umeusimamisha. Ukipima katika mti ule kivuli chake utapata futi 10. Ukipima mti wako ule utapata futi 10. Basi ujue hapo tayari ni mwisho wa salatu adhuhur. Sasa ikiongezeka tu sentimita fulani, kikaanza kuongezeka kidogo, kwaona kivuli ni kirefu zaidi kuliko ule mti ule usimamisha, basi ujue alasiri nayo sasa imefanyaje? Imeingia. Umeelewana? Kwa sababu inapotoka adhuhuri inayoingia ni alasiri, hakuna wakati wa mapumziko katikati, kwamba hapa sasa hapana swala yoyote. La, ikitoka dhuhuri inayoingia ni asri. Tumeelewana? Kwa hiyo wakana dhillu rajuli katulihi, na kikawa kivuli cha mtu ni kama urefu wake. Ma lam yahdhur waqtu al-asri, maadamu haujafika wakati wa alasiri. Wakati wa dhuhuri utahesabika kuwa ni adhuhuri, ni wakati wa dhuhuri maadamu alasiri haijaingia. Kwa maana kwamba ikizidi kidogo urefu, japokuwa kwa sentimita chache, basi alasiri, kivuli kikizidi kidogo, basi alasiri imeingia. Wa waqtu al-asri, na wakati wa alasiri utaingia baada ya kuisha wakati wa dhuhuri, ma lam tasfarra ash-shamsu, maadamu jua halijaingia kwenye umanjano. Yani wakati wa alasiri utaanza pale unapoisha wakati wa dhuhuri, na utakwenda wakati wa alasiri mpaka jua litakapokuwa limechukua umanjano. Sasa jua likabadilika, utaona ni jua tu la waka, lakini kuweza kulitazama halijakuwa na ile sura ya umanjano, kwa maana kwamba halijakwenda katika ghurubi, halijazama na wala haliko katika